Nikukaribishe kwenye durusu za historia. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu. Leo hii tutakuwa tuna durusu katika muktadha wa kutazama historia ya MLIMA ILULU, hasa pale katika wilaya hii ya Nachingwea katika mkoa huu wa Lindi. Moja katika stori ambazo zinakwenda kuwa mashuhuri na kuwekwa historia ni wakazi wa Nachingwea wakiungana kwa pamoja kwenda kupanda katika MLIMA ILULU. Tarehe 23 kuna kundi la kwanza linaenda kupanda mlima, lakini tarehe 30 wengine wanaenda kupanda katika mlima huu Ilulu. Kama ndo mara yako kwanza kuungana nasi, subscribe channel yetu kisha tuendelee. Karibu sana. Hizi ni durusu za historia. Hizi ni durusu za historia. Kitakachokuvutia uwapo katika MLIMA ILULU ni pamoja na zile ama yale matambiko ambayo hufanywa katika mlima, kama vile kwenda kuomba mvua na vitu vingine kama hivyo. Msikilize huyu jamaa katika kijiji hiki cha Luponda akiweza kuzungumza kuhusiana na MLIMA ILULU.
Pale nakwambia hivi, pana jiwe moja liko mlimani pale.
Mm. Mm. Mm.
Yaani jiwe lile limesimama hivi.
Mm.
Unaona limesimama hivi. Ina maana hata mvua ikinyesha, wewe una uwezo pale wa kwenda ukajificha hivi na usilowe.
Mm.
Alafu ile sehemu ile pale ni sehemu ya maombi. Wamwela wote wa huko wanakwenda kuomba pale maombi. Nataka tuombe tupate mvua mwaka huu, ndo nakimbilia pale.
Mm.
Tunataka tufanye fanyeje, tunakimbilia pale mlimani pale.
Kwa hata mkaka watu wangapi amloi?
Yaani hata si utaenda kupaona.
Najua umewasikiliza watu kadha wa kadha wakiwa wanazungumza vionjo vilivyopo katika mlima huu wa Ilulu, lakini kubwa najua umeenjoy kupitia durusu za historia. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu.
Hizi ni durusu za historia.